إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwatal iman, tukiwa kwenye darsa yetu ya kusherehesha kitab Fadhlul Islam cha al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, tuko kwenye mlango wa tatu, babu tafsiri al-Islam, mlango unaoeleza na kufafanua maana ya Uislamu ni nini. Katika mlango huu al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab atatueleza kwa urefu na kwa upana sana Uislamu ni nini na maana halisi hasa ya Uislamu ni ipi, ili tuwe ala bayinatin min al-amr. Tafsiru al-Islam, kutafsiri Uislamu. Ndugu zangu katika iman, wanazuoni wanatuambia tafsiru shay'i, kutafsiri kitu maana yake kashfuhu wa idahu, ni kufafanua na kukieleza na kukiweka wazi kile unachokitafsiri. Kwa hivyo itakuwa makusudio ya kutafsiri Uislamu bayanu haqiqatu, ni kubainisha uhakika wa Uislamu allati jaat fil kitabi was sunna, maana ambayo imekuja kwenye Qur'ani tukufu na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Viwili hivi ndivyo ambavyo vinatutafsiria maana halisi ya Uislamu. Ukishika tafsiri na ukitaka tafsiri zinazotoka kwenye sehemu nyingine inayohusiana na Uislamu, ndugu yangu katika imani, utapotea vibaya sana, kwa sababu aliyeleta Uislamu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mazungumzo yake, maneno yake yako kwenye Qur'an. Aliyetumilizwa na Mungu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na maneno yake yako kwenye hadithi zilizothubutu. Kwa hivyo lazima maana ya halisi ya Uislamu itoke kwenye vitabu viwili hivi, Qur'an na Sunna. Ukitoka nje ya Qur'ani na Sunna kutaka kuielewa ama kuelewa Uislamu ni nini, utakuwa na uelewa ambao sio. Kwa hivyo tuelewe Qur'ani kupitia kitabu na Sunna. Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab baada ya kutueleza kwenye milango miwili iliyotangulia, mlango wa kwanza alipoeleza ubora wa dini ya Kiislamu, mlango wa pili akatueleza ulazima wa mtu kuwa Muislamu. Katika mlango wa tatu atuelezea maana ya Uislamu, kwa sababu siku zote unapofanya kitu na unapoelezea ubora wa jambo, lazima uelezee jambo lenyewe ni jambo gani na liko vipi, ili asidai mwenye kudai kwamba yeye pia yuko kwenye kundi hilo. Mafahamu Waislamu. Sasa Imam kwenye huu mlango wa tatu akatueleza maana ya Uislamu.
Ili yoyote anayedai kwamba yeye ni Muislamu iwe tutaweza sisi kumweka kando. Na alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akatuelezea kwenye Qur'ani na Sunna, na lau jambo hili lingeachiwa watu, kila mtu aelezee atakavyo yeye, umma ungeangamia. Lakini kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayabainisha hayo kwenye Qur'ani tukufu na Sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa itakuwa ni ujinga mkubwa sana ya wewe kuelezewa Uislamu halisi ulivyo kupitia kwa Qur'ani tukufu na Sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha ikawa utasimama kinyume na yale ambayo umeelezewa na Qur'ani tukufu. Ndugu zangu katika iman, Alislamu maana yake Imam Muhammad bin Abdul Wahhab anaueleza katika kitabu chake Thalathatul Usuli, anasema huwa alistislamu lillahi bitauhidi, ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kumpwekesha yeye, walinqiyadu lahu bitaa, na kumtii yeye, walbaraa walkhulus min ashirki wa ahlihi, na kujitakasa na kujiweka mbali na kukemea shirki na wenye kuhimiza shirki. Hii ndo taarifu ya neno al-Islam. Maana yake ni kwamba al-istislamu lillahi bitauhidi, kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpwekesha yeye. Neno kumpwekesha ni kufanya kitu kuwa kimoja. Ukiambiwa fulani amempokesha fulani, ni maana amekifanya kile kitu ni kimoja, hakina mwenzake. Sasa Uislamu maana yake ni kumfanya Mola wako awe ni mmoja peke yake, usimwekee mshirika na mwingine yoyote yule atakayekuwa, si wali, si nabii, si rasul, si mja mwema, si yoyote yule, hufai kumshikanisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kitu kinaitwa uungu, haufai, au yanayomuhusu Mungu. Ndo akasema alistislamu lillahi bitauhidi, mpwekeshe Mwenyezi Mungu awe ni yeye peke yake. Walinqiyadu lahu bitaa, na uwe uko tayari na kunyenyekea kumtii yeye. Ukisema uwe tayari kumtii yeye, kutatoka utuifu wa wengine waliobakia. Itakuwa hufai kumtii jini au hufai kumtii yoyote yule ambaye atakuamrisha jambo ambalo linapingana na maamrisho yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni la pili. Walbaraatu minashirki wa ahlihi, na kukaa mbali na kuepuka na kuwa mpinzani mkubwa wa shirki na watu wa ushirikina. Kwa hivyo madar ya Uislamu, ndugu yangu, mzunguko wa dini ya Kiislamu unakuja kwenye sehemu tatu. Umpwekeshe Mwenyezi Mungu peke yake, awe yeye ni mmoja, ibada zote umfanyie yeye. Kisha pili, uwe ni mtuifu kwake kwa anayokuamrisha na anayokukataza. La pili hilo. La tatu, ambao ni mushrikun na shirki yenyewe ukae nayo mbali. Haya matatu lazima uyakusanye. Sheikh Al-Badr asema fahadhihi, haya aliyoyaeleza al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab, hiya haqiqatul Islam, ndiyo uhakika wa dini ya Kiislamu. Faman lam yati bihadhihi, atakaye kaa mbali asiyalete haya yaliyoelezwa, falaisa bimuslim, huyo si Muislamu. Wazi kabisa kwa kinywa kipana, huyo si Muislamu. Na kukisema si Muislamu, usiseme fulani ambia watu si Waislamu.
Wajua pia kutokuelewa ntabu. Mara nyingi sisi twapeana lawama. Kwa mfano, haya tunayoyazungumza haya, sisi twayatoa kwenye akili ama yako kwenye Qur'ani? Naam Waislamu, yako kwenye Qur'ani na yako kwenye Sunna. Sasa unapoyasikia ukitoka nje kama wapingana nayo, sema Mwenyezi Mungu na mtume wake wana makosa, usiseme ule imamu wa Kuba. Sijui mtafahamiana Waislamu eh? Hili ndilo tatizo pia. Mi hapa sikuandika, si maneno yangu haya, sikutoa kwenye kito haya maneno, ni ya wanazuoni, na wanazuoni na wao pia hawakutoa kwenye vitwa vao, wametoa kwenye Qur'ani na Sunna. Sasa ukiona sivyo, usimbandike maneno aliyetafsiri. Sisi hapa nkutafsiri. Nikisema Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, sayaqulu sufahau, wanasema wapumbavu. Sayaqulu sufahau minan nasi, wanasema wapumbavu katika watu. Ukitoka usiseme imamu ametukana, aliyoyasema Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani. Kwa hivyo kama una maneno yote wataka kuyatoa, yaelekeze wapi? Yaelekeze kwa Mwenyezi Mungu. Usiseme imamu amesema watu wajinga. Haa, Mungu mwenyewe hatafsiri sayaqulu maana safihi. Jamani, hapa kuna Waarabu hapa. Neno safihi ukiambiwa tafsiri utasema nini? Mwerevu. Iko wazi, safihi ni mtu mpumbavu. Sisi hapa utafsiri tu, tumefahamiana. Sasa na haya tunayoyazungumza hapa ya kwamba Uislamu ni inqiyad, alistislamu lillahi bitawhid walinqiyad walbaraatu minashirki. Matatu haya wanazuoni wanasema ndiyo Uislamu. Asiyeyatekeleza huyo si Muislamu. Maneno hayo wameyatoa kwenye Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba lazima ukusanye mambo matatu hayo ili Uislamu wako ubakie pale pale. Ni sharti ulifahamu hilo kama tunavyofahamu mengine. Sisi ni wengi wa kutoa fatwa, tupenda kutoa fatwa. Mtu akitawadha pale, baada ya kutawadha akawa akalala pale, sala ikikimiwa akaswali vile vile, tutakuwa mamufti sote hapa. Ama mtu ametawadha akaja akakaa, kisha akarudi choni, kisha hakutawadha akaja akakata, utakuwa mufti, utamwambia udhu wako umevundika. Sasa haya masala yana waqi, mambo yanayovunja vitu hayako kwenye udhu peke yake jamani. Usisimame tu kwenye udhu na kwenye mambo mengine na kwenye ndoa. Namwambia mke wako nimekuata, ndoa ishavundika. Tusivunde ndoa tu, kuna na Uislamu kuvundika. Sasa haya yanayovunda Uislamu haya lazima pia tuyafahamu, kama Mungu alivyoweka nawaqidhul wudhu na yenye kuvunja ndoa na mengineyo, Mwenyezi Mungu ameweka nawaqidhul Islami. Miongoni mwa hizo ni lazima Uislamu wako ukusanye haya matatu: umpwekeshe Mwenyezi Mungu peke yake, umtii kwa anayokuambia, na upinge shirki na watu wa shirki. Haya matatu lazima uyatimize na uyatekeleze. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani, dalili ya kwanza aliyoitaja al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab asema miongoni mwa mambo yanayoonesha na kutafsiri maana halisi ya dini ya Kiislamu, Mungu asema fa in hajjuka. Hii aya imeanza nyuma kidogo, inna dina inda Allahi alislam, dini kwa Mwenyezi Mungu ya haki ni ya Uislamu. Akaeleza kisha akasema fa in hajjuka, watakapo kukujadili wewe manasara kwa hiyo dini ulioishika ambayo ya Kiislamu, watakapokupinga na wakakujadili, faqul, waambie aslamtu wajhiya lillahi, Mimi nimejisalimisha kwa Mola wangu, wa manittaba'ani, na watakaonifuata mimi. Sasa umeona hapa tumewekewa maana ya Uislamu, kumbe ni mpaka uwe na alistislamu lillahi. Sheikh Saleh Al-Fauzan asema hadha fihi bayanun limaana alislam, aya hii inabainisha maana ya Uislamu. Wa huwa nayo annahu islamu alwajhi lillahi wa ikhlasu niyati lillah, kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nia, ndo maana la alistislam. Walbaraatu minashirki, na kujieka mbali na kujitakasa kutokamana na shirki. Ukiwa na hayo ndugu yangu katika iman, wewe ndiyo Muislamu. Ama man kana indahu shay'un minashirki, yoyote atakayekuwa na baadhi ya mambo yanofungamana na shirki, kama kuomba maiti katika makaburi, mtu huyu si Muislamu. Hata akasema mara mia, kisha uende kwenye kaburi ukaombe maiti, we si Muislamu bwana. Uislamu upi wa kutoa maombi ambayo ni ibada ukampelekea asiyefaa kuomba? Ni Uislamu gani huo? Sheria gani? Qur'ani gani? Sunna gani iliyosema maneno hayo? Kisha kitu kimoja ndugu zangu, hawa wenye itikadi hizi itikadi hazikuja kwa sababu eti ni jahal. Haa, sio kwamba hawaelewi na sio kwamba ni wajinga hawana elimu, la, wana hii misimamo, wanaitakidi kwamba ni haki hasa. Kisha huyo aliyeamua kufuata msimamo huo bila ya jahal, wewe useme bado Muislamu. Uislamu gani shekh? Dini hii aliyokuja nayo Mtume Muhammad aliyopewa na Allah tabaraka wa taala, dini hii hakuna maneno hayo, hakuna kabisa. Mwenyezi Mungu asema amman yujibu almudtarra idha daa, nani anayemuomba mwenye matatizo anapoomba? Waman yakshifu sua, na nani anayeondosha shida? Man huwa? Aljawabu huwa Allah. Sasa jamani, ikiwa mpaka kwa Mungu pia tuanze kukhtalifiana, itakuwa si dini tena. Ndipo pale nikasema jamani, muelewe ikhtilafu nini. Ukiambiwa watu jamani wakhtalifiana lakini wawe kitu kimoja, muelewe haya maneno yanakusudia nini. Haya maneno yanakusudia watu wakhtalifiane kwenye matawi, si kwenye mzizi. Ni kwenye mambo ya furui, si kwenye usuli. Mambo ya furui, dua ya alfajiri, tasbihi, sijui kuweka mikono kifuani, sijui kufanya nini, mambo ambayo ni madogo, wanazuoni wenyewe wamekhtalifiana wakubwa. Lakini usilete watu ambao wanazungumza maneno ya kufru, watu wanazungumza ushirikina ulio wazi, kisha wewe useme haa, msiwapinge bana, ketini muwe kitu kimoja. Sijui ni umoja wa vipi? Umoja, mimi msimamo wangu anayefaa kuombwa ni Allah. Hapa ubavuni mwangu na mwingine shekhe mkubwa na kilemba kama kikapu cha maembe, ameketi kwa ubavuni hapa. Huu naye asema hapana, Ali, wewe msimamo wako aombwe ni Allah, mimi sikupingi, lakini mimi nina msimamo wangu, hata maiti pia twafaa kuwaomba. Yuko pamoja na mimi hapa, ati sisi huwa moja. Kisha ubavuni mwingine kuna Shia pale ameketi, asema Aisha ni mzinifu. Mbele pale kuna mwingine naye itikadi yake naye ni mbovu nyingine, akwambia mimi msimamo wangu kwenda kwa mganga, madamu yasaidia mtu ni jambo la faa. Mwingine yuko hapo, alafu sote tutoka mbele za watu, Uislamu kitu kimoja. Hapa hakuna Uislamu hapa kwenye hii listi iliyopangana hapa bwana. Tunapotakiwa sisi ni hivi: akida moja, laini moja, Lakini huyu ana ufahamu fulani kwenye mambo ya furui, lakini tukija kwenye yanayomhusu Mungu, sote kaulan wahida, kauli moja ndugu yangu, mengine tutofautiana. Sasa unaposema afaa kuombwa maiti, ni kwamba wewe umejuzisha jambo ambalo la muhusu Mungu apelekewe mwingine. Huyo si Muislamu, si Muislamu kabisa. Na tutasimama msimamo huo huo. Hatutaki kushirikiana wala hatutaki uongo wa maneno ya baadhi ya maduati ya kwamba mimbar zazungumza watu wawe kitu kimoja. Hatutaki umoja na watu wa sampuli hiyo sisi. Na kama kuna maduati ama talabatu ilmi wanazungumza umoja huo, basi ni wao wasiojielewa. Sisi tunajielewa tunachokisoma hapa bwana. Hatui kitu kimoja na majitu ambayo ni mushrikun, haiwezekani kabisa. Na hatui kitu kimoja na watu ambao wanaotetea shirki, hatui kitu kimoja. Tutakuwa mbingu na ardhi mpaka Mungu tutakapokwenda kwake, kisha atatuhukumia nani alikuwa kwenye haki na nani alikuwa kwenye batil. Lakini toka ya kwamba Uislamu una naqidh, una nawaqidh, mambo yanayovunja kama ambavyo kuna nawaqidhul wudhu. Na Uislamu umepewa taarifu, meaning yake, umpwekeshe Mwenyezi Mungu, umsikize na uwapige vita washirikina na shirki yenyewe. Mwenyezi Mungu asema, bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin fa in hajuka faqul aslamtu lillahi wa man ittaba'an. Sheikh Saleh anasema aslama wajhahu lillahi, ay hadha huwa tauhid, hiyo ndio tauhid, amempwekesha Mungu peke yake. Wa huwa muhsinun, anamfuata na mtume. Mawili haya ni lazima na ndio tunaoyapiga vita na ndiyo yanayoleta mzozo sisi na hawa jamaa. Ni hayo mawili tu, kuwa na tauhidi ya kisawasawa, kisha unayoyafanya yafanye atakavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kukikosekana moja katika hayo, huo si Uislamu. Ukifanya jambo kwa ajili ya Mungu lakini ikawa hakuna miongozo ya Mtume Muhammad, hilo jambo halifai. Na ukifanya alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam lakini si kwa ajili ya Mungu, pia hilo jambo halifai. Kwa hivyo lazima mawili yakutane, ikhlasan lillahi, ufanye jambo kwa ajili ya Mungu na alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa hata ukaonyesha unyenyekevu gani, hata ukalia pia haisaidii kitu, madamu ni kinyume alivyofanya Mtume. Na ukafanya alivyofanya Mtume lakini ukafanya kwa sababu ya watu, pia jambo lako limekuwa limepotea. Haya ni machache yaliyoelezewa na al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab akianza mlango huu wa tafsirul Islam, ya kwamba Uislamu ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kumtii na kukaa mbali na washirikina. Mwenyezi Mungu atuepushe na ushirikina, na Mwenyezi Mungu atuhifadhi na kutangamana na watu wa sampuli hii kwa sababu yoyote ile. Manake tumeghilibika wengine kwa sababu ya maslahi ya kidunia. Tunakaa na watu hawa kwa kuwa hawa watu pengine wana wasaa katika maisha yao, na ni watu wana pesa zao na wana watu wanaowahimiza na wakuwa support katika hili, basi baadhi ya maduati wa kisunna wakawa wanaghilibika na jambo kama hili. Ikhwatal iman, tusimamie hapa aliposimama al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab kwenye maana ya Uislamu ni al-istislamu lillahi bitawhid wal-inqiyadu lahu bit-ta'a wa al-bara'atu min ash-shirki wa ahlihi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.